Kimsingi jambo ambalo nimeliona kutoka kwa marehemu Lowassa katika kipindi ambacho amejiunga na sisi ni kitu ambacho kwa Kiswahili sanifu naweza kukiita political flexibility, kwa Kiingereza political flexibility, kwa Kiswahili sanifu mlumbuko wa kisiasa, ule uwezo wa kubadilika kutokana na mazingira. Maanake aliingia katika kura ya maoni ya chama chake wakati huo CCM, yakatokea yaliyotokea. Kwa muda mfupi akafanya maamuzi ya kujiunga na Chadema. Chadema ambayo ilikuwa na sera tofauti, uongozi tofauti, mikakati tofauti, na utamaduni tofauti. Alipojiunga, kumbuka wakati ule ndio ilikuwa bunge maalumu la katiba limevunjika wakati ule. Tumetofautiana kwenye bunge maalum. Mimi nilikuwepo, yeye alikuwepo. Sisi tukaunda umoja wa katiba ya wananchi UKAWA. Na sisi tukasema katiba ndio ajenda kuu ya nchi, kupata katiba ya wananchi, katiba mpya. Alipokuja akakuta tuna hiyo ajenda kwenye ilani ya uchaguzi rasimu wakati tunaiandaa. Akaja na sera ya elimu. Sisi tuna sera ya kwanza katiba mpya, lakini na elimu tunayo vile vile. Tukafanya majadiliano, mashauriano. Akaonyesha political flexibility, mlumbuko wa kisiasa. Akakubaliana na sisi juu ya hoja na haja ya katiba mpya kama nyenzo kuu ya kuwezesha mabadiliko ya mfumo wa kiutawala katika nchi, kuleta utawala bora na kuleta haki za watu. Na akabeba ilani ya Chadema yenye ajenda ya katiba mpya kama ajenda kuu. Kwa hiyo mwito wangu mimi kwa wadau wote tunaomuomboleza hayati marehemu Lowassa ni kwamba tukamilishe mchakato wa katiba mpya, kwa sababu aliikubali ajenda ya katiba mpya akajiunga na UKAWA. Ni ajenda muhimu kwa nchi, tuendeleze mchakato wa katiba mpya. Lakini eneo lingine ambalo niliona mlumbuko wa kisiasa, political flexibility, ni baada ya matokeo ya uchaguzi ya mwaka 2015. Mazingira yalionyesha kwamba kulikuwa kuna hujuma kwenye uchaguzi na kulikuwa kuna njia mbili, kwa sababu Tanzania huwezi kupinga matokeo ya urais mahakamani, katiba imekataza. Kulikuwa kuna njia ya kukaa kimya na kulikuwa kuna njia ya kuingia barabarani, kuingiza nguvu ya umma, kuingiza wananchi, kushinikiza haki kuweza kupatikana. Yeye akasema kwa taarifa alizonazo vyombo vya dola vimejiandaa kumwaga damu na hataki watu wamwage damu, kwa hiyo hakuna sababu ya kuingia barabarani. Kwa hiyo akawa na huo msimamo wa namna hiyo. Na hili mimi naliona nalo ni jambo funzo ambalo watu walio kwenye mamlaka wajifunze. Si kila mgombea wa urais atakuwa na roho kama hiyo iliyofanywa na Lowassa ya kusema kwamba nguvu ya umma isitumike kudai haki. Na matokeo yake kunaweza kuanza mapambano baina ya vyombo vya dola na wananchi, katika wananchi wakidai haki yao ya kiraia ya kuchagua viongozi wanaotaka. Kwa hiyo ili kusiingiwe katika hiyo mtego wa kuamua kama nitumie nguvu ya umma au tuache haki ipotee, tufanye mabadiliko ya kikatiba ya kuwezesha kuwa uchaguzi huru na haki, ikiwemo kuruhusu matokeo ya urais kuweza kupingwa mahakamani, ili watu wasiporidhika na uchaguzi wa urais wawe na fursa ya kutumia mahakama kudai haki badala ya kwenda barabarani. Lakini lingine ambalo nililiona, yeye alipokuja kwetu wakati huo sisi tulikuwa tukatua mbele sana kutengeneza ilani ya chama. Kwenye eneo la uchumi, sisi kama chama tulikuwa na ajenda ya kuwa na uchumi imara na shirikishi, uchumi unaonufaisha watu. Akaisoma ilani yetu, akatuambia ilani hii ina hoja ya msingi: uchumi wa watu, uchumi imara, uchumi shirikishi, uchumi unaojali watu, kama falsafa yetu ya nguvu ya umma ilivyo. Lakini kwa lugha ya wananchi wa kawaida inaweza isieleweke. Kwa hiyo akaja na vionjo vya kusema tutakuwa karibu na bodaboda, wanawake mamalishe, ni rafiki wa mamalishe, ni rafiki wa machinga, yani wale watu ambao uchumi wao uko chini. Na hii ilileta mvuto kwenye kampeni. Makundi haya yakajiunga kwa wingi sana na kuwa na mvuto kwenye kampeni kwa ajenda ile ile, lakini ikawasilishwa kwa lugha ambayo ikafanya umma uiunge mkono kwa ukaribu zaidi. Sasa hili nalo ni muhimu tunapomuomboleza Edward Lowassa. Serikali ikasikia kilio cha watu wale wanyonge ambao wakati wa uhai wake, wakati anagombea urais mwaka 2015 aliwasemea watu wa kipato cha chini, sasa wanalia kuhusu ugumu wa maisha, maisha magumu. Kwa namna ya kumwenzi Lowassa, wapeleke bungeni na baraza la mawaziri kwa haraka mpango wa dharura na maalum wa kuwezesha kukabiliana na gharama za wananchi ili watu wapate haki ya kuishi maisha nafuu, au mamalishe, bodaboda, wamachinga, wakulima wadogo na kadhalika. Lakini jambo la mwisho ambalo nitaka kulisemea tu.
Vile vile ni yale mapito ya mwaka 2008 wakati wa kujiuzuru kwake kwenye jambo la Richmond. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza kwenye jambo hilo kwa ujumla wake. Na mimi rai yangu kwa Watanzania wote, kama sehemu ya kumwenzi Lowassa, ili jambo mimi nilishughulikia sana nilipokuwa kabla ya bunge, wakati nikiwa mkurugenzi wa vijana kuanzia mwaka 2006, na nilipoingia bungeni nilipokuwa mbunge wa Ubungo na waziri kivuli wa nishati na madini. Tulizungumza sana masuala ya Richmond, Dowans, mgao wa umeme. Hayo tulizungumza 2006, miaka 18 iliyopita. Tukazungumza 2010, miaka kadhaa baadaye. Lakini toka miaka hiyo mpaka leo tumekuja kumpa heshima ya mwisho. Tuna mgao wa umeme. Tuna mgao wa umeme katika maeneo mbalimbali ya nchi. Kwa hiyo lazima kama taifa, kama sehemu ya kumwenzi, tuhakikishe matatizo ya umeme, matatizo ya nishati, matatizo ya mikataba kwenye sekta ya nishati hayarudiwi katika taifa letu. Tunakuwa na umeme wa kutosha, tunatumia vyanzo vyote vya nishati, gesi, maji, upepo, njia zote za kuzalisha nishati, lakini tunakuwa na mikataba bora inayonufaisha kizazi cha leo na vizazi vya baadaye na kujenga maadili ya kitaifa katika mifumo yote ya kiuongozi. Kwa hiyo haya ndio ambayo naweza kuzungumza, lakini kwa ujumla kwa kweli umezungumzia kuhusu ujio wa Lowassa Chadema. Kwangu mimi ilikuwa ni kipindi cha majaribu sana. Kwa sababu mimi nilikuwa na mtazamo tofauti. Nilikuwa na mtazamo kwamba Lowassa aingie Chadema kama mwanachama kwa ajili ya kuipasua CCM ili kupunguza nguvu ya CCM, aje aongezee mtaji uliokuwepo wa Ukawa, Umoja wa Katiba wa Wananchi, mtaji uliokuwepo wa Chadema ambayo ilijijenga kupitia Movement for Change kwa muda mrefu. Kwa sasa tukiunganisha hizi nguvu, mgombea urais yoyote ambaye Chadema ingemsimamisha angeshindana kwa nguvu ya umma na kupata matokeo tofauti. Lakini wenzangu akawa na maoni tofauti, wakasema asimame huyu. Kwa hiyo ilikuwa kipindi cha majaribu mengi sana kwa upande wangu kama mwanasiasa. Siku pengine Mwenyezi Mungu akinijalia kufikisha umri kama wa kwake ambao amepumzika mbele yake akiwa ni miaka 70 huko uzeeni, pengine naweza nikaandika kitabu ni yapi hasa ambayo yalitokea. Lakini kwa sasa kwa kuwa bado ni mtendaji mkuu wa chama, niishie hapo tu kwamba kuna mambo mengi mazuri na mengine magumu ambayo niliyaishi katika huo mchakato wa Lowassa kuingia Chadema 2015 na uchaguzi wa 2015 na hata baadaye aliporudi Chama cha Mapinduzi CCM.
Asante. Mnyika kidogo mimi kidogo kwamba Lowassa alipata misukosuko ya kimaisha yake katika maana ya kusemwa na nini na nini, lakini bado amekuwa ni mmoja wa Tanzania ambao amekuwa na mvuto kwa Watanzania. Ni nini siri ya hii?
Mimi na mambo mawili ambayo nayaona. Inabidi Watanzania wajue kwamba Lowassa alianza kampeni za urais toka kabla ya mwaka 95. Kwa aliingia kwenye kura ya maoni kwa mara ya kwanza na Kikwete mwaka 95. Ilikuwa inaitwa Boys to Men. Baada ya kutokuteuliwa na kuteuliwa Mkapa, waliendelea na hiyo safari. Na ni kama walijipanga kwamba atatangulia Kikwete, baadaye pengine Lowassa atafuata. Kwa hiyo kulikuwa na mtandao, wanaitwa wanamtandao. Iliendelea hilo. Kwa hiyo ilitengeneza nguvu Kikwete alipoingia 2005 ikaendelea. Kwa hata ilipotokea ambacho Mheshimiwa Kikwete amekiita ajali ya kisiasa 2008, tayari kwa mtandao uliojengwa miaka mingi usingeweza kuvunjwa. Kipindi cha utumishi wake kama waziri mkuu, kuna mambo yalifanyika ambayo yalitengeneza mtandao wenye nguvu zaidi. Kwa hilo huo mtandao umekuwepo na umekuwa chanzo cha kukubalika imani kwa mikakati mbalimbali ambayo imehusisha watu wengi. Lakini lingine ambayo niliona ni uvumilivu wake, kwamba pamoja na misukosuko ambayo aliipata ndani ya chama chake kuanzia wakati wa kujiuzulu waziri mkuu mpaka wakati wa kura ya kutoteuliwa kwenye uteuzi, ile ndoto yake ya kutaka kuwa rais aliendelea kuwa nayo, na ndio maana akaendelea kuwa nayo mpaka akaamua kuhama kuingia Chadema, akawa na hiyo mlumbuko wa kisiasa, political flexibility. Kwa hiyo watu wajifunze vile vile kusimamia ndoto zao katika mazingira yoyote yale, na wasimamie ndoto hizo kwa haki na uadilifu.